Za kufufuka kwa Yesu. Ziko sherehe mbalimbali na kila sherehe ina taswira zake na maadili yake na ina matendo yanayolingana na sherehe yenyewe. Ziko sherehe za harusi. Wanasema mwanadamu ana sherehe tatu: ya kuzaliwa, ya kuoa au kuolewa na ya kufa. Ya graduation haimo. Eti graduation sio sherehe. Ila sasa Waswahili wanasema mwanadamu ana sherehe, lakini ziko sherehe kubwa za Mungu. Leo nazungumza sherehe ya kufufuka kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Wiki iliyopita tulihubiri, nilionyesha juu ya kaburi wazi na Yesu hayumo kaburini. Tuliangalia mambo kama hayo. Jambo la kwanza tuliangalia, Biblia inatangaza na kuonyesha kwa vitendo kaburi liko wazi, na mashahidi kadhaa wanaingia kaburini wanakuta Yesu hayumo kaburini. Pili, tuliona mshituko mkubwa kwa wanawake kadha wa kadha na wanaume ambao walimhusu Yesu, hasa wanafunzi. Mshituko wa Yesu kukosekana kaburini na kutopata taarifa yuko wapi. Wakawa wengine wakali kama Mariamu Magdalena, anasema niambie ulikomweka, utaniambia ulikomweka. Hata polisi anawaambia hivyo, kwa sababu sijamuona kaburini. Wakiwa wametawaliwa na mawazo kwamba kwa sababu alishakufa hana uwezo wa kujitetea kwa watu wabaya juu yake, labda wamemchoma moto mwili wake ili tupoteze kabisa hata mwili wake, labda wamemdumbukiza kwenye lile shimo la nyuma ya kilima kinaitwa Calvary, kilima kinaitwa Golgotha, kilima kinaitwa fuvu la kichwa, ambako kulikuwa na eneo la kuchomea takataka za mji mzima wa Yerusalemu. Kwa hiyo wanahofu kwa kuwa hawa watu hawakumpenda, hawakumtaka, labda wamemdumbukiza huko wamchome moto, na wanamwambia kila wanayekutana naye, niambie ulikomweka, nitakwenda kumtoa. Jambo la tatu tuliona shauku ya Mariamu isiyotoshelezwa na kingine chochote isipokuwa kumuona Yesu, bila kujali amekufa, bila kujali ameumizwa, bila kujali hanisikii, bila kujali hanioni, lakini kwa kuwa yeye ni Yesu, bado thamani yake kwangu iko pale pale. Tuliona jambo la tatu hilo kwamba shauku ya Mariamu ilikuwa ni shauku isiyotoshelezwa na chochote isipokuwa Yesu tu. Hata ungempa mume, mume alimwacha nyumbani kwake akaenda kumtafuta Yesu tena aliyekufa. Haleluya. Nikasema shauku ya namna hii ndiyo nzuri, sio shauku ya Yesu anayebariki mikate na samaki ili ule, ila yeye anakwenda, yeye ana mafuta ampake, ana hamu ya kumtumikia Yesu. Shauku isiyotoshelezwa. Na tukaona kwamba shauku ile haikuogopeshwa na usiku, maana maandiko yalisema wakatoka wakaenda kungali giza, hakuja pambazuka. Wakaenda, hawakuogopa usiku na hawakuogopa maaskari wabaya waliomuua Yesu na wanaomlinda Yesu.
Lakini shauku ya kumwona Yesu haizuiliki na chochote. Lakini jambo la nne tuliona jiwe kuviringishwa, na nikatoa tafsiri kwamba malaika kuliviringisha jiwe hakukuwa kwa ajili Yesu atoke kaburini, kulikuwa kwa ajili wao waone kwamba hayumo. Bwana asifiwe. Kwa sababu Yesu alitoka kabla ya jiwe kuviringishwa, kwa sababu tayari alikuwa amebeba utukufu wake wa kabla ya kuzaliwa kuwa mwanadamu, utukufu usiozuiliwa. Anaweza kupita popote na anaweza kutawala mazingira yoyote. Jambo la tano tuliona jinsi Yesu alivyojali sana shida zilizowapata wanafunzi wake baada ya kufufuka. Alimwendea kila mmoja. Mariamu ametatizwa na kutokujua Yesu yuko wapi. Shida yake nini kimemtokea Yesu? Yesu ikabidi amwendee, amtokee. Wengine wamekuja kaburini wakaondoka wakaenda nyumbani kwao. Yeye anataka ajue kipi kimempata Yesu. Shida ni kutokujua Yesu nini kimemtokea. Na kwa sababu shida yake ni hiyo, akaja akamwambia kilichonitokea, nimefufuka. Haleluya. Akaridhika kwa sababu alijali shida za watu wote. Lakini akawaendea wanafunzi wakiwa wamejifungia. Wao walikamatwa na woga kwamba sasa Wayahudi watatumaliza. Akaingia wakiwa milango imefungwa, wakiwa wameapishana kiapo, akigonga mtu hakuna kufungua. Yesu akajikuta yuko ndani yao, akawaambia amani iwe kwenu. Jambo lingine la sita tuliona kwamba kwanza katika ili kujali, akajali mashaka ya Tomaso akamsaidia. Bwana asifiwe sana. Leo tunaangalia sherehe, mambo ya muhimu kufahamu juu ya sherehe za kufufuka kwa Yesu. Jambo la kwanza, lazima ufahamu kwamba toka dunia imeumbwa mpaka leo na hata milele. Toka dunia imeumbwa, ishia tu mpaka leo, usiweke hata milele. Toka dunia imeumbwa mpaka leo hapajatokea mtu aliyefufuka kwa wafu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sherehe hii ili uifahamu, tambua kwamba toka wanadamu wameanza kuumbwa na kuzaliwa hajatokea mwanadamu aliyefufuka kutoka kwa wafu. Utaniuliza, aliyemfufua Elia, aliyemfufua Elisha mwana wa Mshunami, au yule mtoto wa mjane wa Sarepta aliyemfufua Elia, au ile mifupa ilipotupiwa maiti ya mtu mmoja kwenye kaburi la Elisha ikainuka akafufuka. Je, hawakufufuka? Au utaniuliza, je, Yesu alipokutana na mjane wa mwana pekee katika kitabu cha Luka hakumfufua? Utaniuliza, Paulo hakumfufua Eutiko? Utaniuliza, Dorcas hakufufuka? Majibu ni haya: hakuna mtu aliyefufuka toka dunia imeumbwa mpaka leo, ni Yesu peke yake. Haleluya! Kwa ndio maana sherehe yake ni kubwa na ina kanuni za kuifanya. Haleluya! Bwana asifiwe. Hata manabii watakatifu, mitume, hakuna aliyefufuka mpaka leo ila Yesu Kristo peke yake. Kwa nini tunasema dhana Ufufuo ni zaidi ya kurudishiwa uhai. Dhana ya ufufuo ni zaidi ya kurudishiwa uhai. Yesu hakurudishiwa uhai, Yesu alifufuka. Kurudishiwa uhai ni nini? Lazaro sura ya 11 ya Yohana alirudishiwa uhai na Yesu, na kwa sababu hakufufuka amekufa tena na leo yuko kaburini. Mwana wa mjane wa Sarepta aliyefufuliwa na Eliya hakufufuka, alirudishiwa uhai, na kwa sababu hakufufuka na leo yuko kaburini amefariki. Dorcas aliyefufuliwa na Petro hakufufuka, alirudishiwa uhai, leo yuko kaburini amekufa tena. Dhana ya kufufuka inaelezwa katika Ufunuo 1:18, lile andiko lililotupa sisi kuitwa kijichi hai. Kijichi hai. Kwa wajuaji, kwa nini tunaitwa kijichi hai? Tunaitwa kijichi hai kwa mujibu wa Ufunuo wa Yohana 1:18. Naomba mtu mmoja isome hiyo.
Ufunuo 1:18 Biblia inasema,
Ehe.
na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Ehe.
Mstari wa 19, basi uyaandike mambo haya.
Basi ishi hapo. Na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa, na sasa ni hai. Andika milele na milele. Kufufuka haufi tena. Huko ndio kufufuka. Kurudishiwa uhai unaweza ukaondolewa tena. Kufufuka haufi tena. Katika Warumi sura ya 6 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 6 pia inaonyesha dhana ya kufufuka, sio kurudishiwa uhai. Wale kundi la watu walioandikwa katika Mathayo 27 kuanzia mstari wa 57 ambao walifufuka, watu wengi hawakuishi milele, baadaye walifariki tena. Bwana asifiwe. Siku Yesu anakata roho pale msalabani, walifufuka kundi kubwa la watu, wakaenda nyumbani kwao kwa watu wao mijini, wakawaona wamefariki tena kwa sababu hawajafufuka. Kwa hiyo mpaka leo nasema hivi, hakuna nabii aliyewahi kufufuka, hakuna mtume aliyewahi kufufuka, ila mmoja, Yesu Kristo. Yeye amefufuka kutoka kwa wafu. Yeye yu hai, hafi tena. Na dhana ya pili ya ufufuo ni kupokea hali mpya isiyozuiliwa na mazingira ya ulimwengu wala yoyote. Yesu alipofufuka, milango imefungwa, anaweza kaingia na anaweza katoka. Haleluya. Amepokea hali ya tofauti, hayuko chini ya sheria za uumbaji, yuko nje, anatawala sheria za uumbaji. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kufahamu mambo ya muhimu kuhusu ufufuo ili kufanya sherehe za ufufuo. Ufufuo wa kimwili wa Yesu Kristo ni tokeo la utiisho na udhihirisho wa ushindi wa Yesu dhidi ya maadui za wanadamu. Ufufuo wa Yesu wa mwili Niliwahi kufikiria wazo hili, kwani Yesu angeingizwa kaburini akaondokea huko huko akaenda mbinguni, halafu akasubiri kuja kunyakua kanisa asitokee kwa wanafunzi, kungetokea? Kwa sababu Yesu alikufa mwili, roho yake haikufa. Mwili wake ulipoteza uhai, lakini roho yake ilikuwa na uhai. Mamlaka yake haikupungua popote ya kiungu. Ndio maana katika sura ya 17 anasema, Baba, unirudishie utukufu wangu na nguvu zangu zile nilizokuwa nazo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo kifo, kufufuka kwa Yesu katika mwili kulileta ushahidi wa ushindi wa Yesu dhidi ya maadui zake mwenyewe na dhidi ya maadui wa kanisa au wa watu wa Mungu. Ufunuo 5:5-6. Naomba nisomee maandiko haya, ni mengi kidogo. Mwingine afungue Matendo ya Mitume 1:22 na mwingine afungue Matendo ya Mitume 2:32 na Zaburi 16:10. Ni udhihirisho. Mungu ana kanuni yake, huwa hajiachi bila ushuhuda. Hatendi jambo bila kuacha ushuhuda, ushahidi kwamba Yesu yu hai. Ilikuwa ni lazima athibitishe kwa kuacha ushahidi usioweza kutiliwa shaka ya kwamba Yesu amefufuka. Wakati ninasoma habari hizi katika Biblia, nikagundua kwamba lengo la Mafarisayo na wakuu wa makuhani na serikali ya Warumi ya Kaisari kuamuru kwamba serikali iweke walinzi, walilenga kwamba ili kuilinda dunia. Biblia tamu bwana ukielewa, kuilinda dunia isije ikadanganywa. Hebu nisikilize vizuri. Unanisikiliza vizuri? Walisema hivi, wakaandika barua kwa Pilato atoe hati yenye mamlaka ya kutoa askari wa kulinda kaburi, asije akakosekana, halafu udanganyifu duniani ukawa mkubwa kwamba amefufuka. Kwa hiyo walilinda kuzuia nini? Kuzuia nini? Hamnisikii, hamnisikilizi. Ninapokuuliza nataka kujua unanisikiliza. Waliweka askari kuzuia nini? Kuzuia uongo usije ukaenea duniani juu ya Yesu. Haleluya. Wameweka walinzi kuzuia uongo, na Mungu akawaambia kaeni ili kuzuia nini? Uongo. Na kweli pasingekuwa na ulinzi Yesu akafufuka, wangesema wamedanganya. Wangesema kwa nini hakuna mashahidi walioshuhudia kuwa amefufuka? Wale waliowekwa kuzuia uongo wakaleta taarifa kwa waajiri wao, kwa Pilato, kwa Kaisari, kwa wakuu wa makuhani, kwa Mafarisayo, wakawaambia jamaa amefufuka. Ili wasiseme uongo, wakasema ametoka, yu hai, amefufuka. Kwa sababu waliwekwa. Kumbe Mungu, hebu mwambie mwenzako, mshike mkono, mwambie Mungu fundi. Mwambie Mungu fundi. Amewatumia wao ili wazuie dunia isiseme uongo, isiambiwe uongo. Na kweli dunia imepokea ukweli. Wakarudi wale wale waliolinda, matokeo kafufuka. Haleluya. Anasema kafufuka, Mumeona?
Walitaka kuzuia dunia isiambiwe uongo. Sasa wao wakasema, sikilizeni sasa ninyi msiseme. Sasa naomba nikuulize, hawa walikuwa wanazuia uongo au wao ndio waongo walikusudia kusema uongo? Wanawapa hela, wakaambia sisi tutawapa hela, semeni kwamba wanafunzi wake wamemwiba. Je, ni watu waliokusudia kuzuia uongo? Wao sasa wanasema semeni kwamba tunawapa hela, na kama Pilato, tena mseme hivi, tulisinzia. Kama Pilato akitaka kuwanyonga kwa kosa la kusinzia kama askari, sisi tutawalinda juu ya Pilato. Hawa walikusudia kuiambia dunia ukweli. Mungu anakusudia kuiambia dunia ukweli. Mungu ndiye anakusudia kuiambia dunia ukweli. Na kusudi la Mungu kuiambia dunia, Yesu amefufuka. Kwa nini Mungu aliwashawishi waweke askari ili dunia ipate ukweli? Kwa sababu moja ya maadili ya mwanajeshi ni kusema kweli bila kujali atakufa, bila kujali. Ndio maana wanafichaga siri. Anakatwa mkono, tuambie silaha ziko wapi? Akamwambia mimi huwaga sijui, kumbe ndio mtunza silaha. Watamng'oa jicho, ambia mtunza silaha sio mimi, sijuagi, mimi niko kitengo kingine. Kwa sababu ya uaminifu wakaweka askari ili waje kwanza wao wenyewe waliokusudia dunia isikie kweli, wawaambie ukweli kwamba Yesu amefufuka. Hallelujah. Kwa hiyo watu wa kwanza kusikia ukweli ni wakawa Mafarisayo, tokane na kufa na kufufuka kwa Yesu. Hiyo ndio imani yenye nguvu, na hiyo ndio imani isiyoshindwa. Hebu soma hiyo Warumi.
Warumi 10:14 inasema, basi wamwitaje yeye wasiyemwamini?
Wamwiteje yeye wasiyemwamini?
Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia?
Watamwaminije wasipomsikia?
Tena wamsikiaje pasipo mhubiri?
Watamsikiaje pasipo mahubiri?
Tena wahubirije wasipopelekwa?
Na watahubirije wasipopelekwa?
Kama ilivyoandikwa, ni nzuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
Ehe. Ehe.
Lakini si wote walioihubiri ile habari njema.
Ehe.
Kwa maana Isaya asema, Bwana, ni nani aliyeziamini habari zetu?
Ehe.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Basi chanzo imani hii ya kumfikia Mungu lazima chanzo chake kianze kusikia neno la Yesu Kristo. Neno linalosemwa hapo sio lingine. Neno linalosemwa hapo ni lipi? Ni kufufuka kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Chanzo chake ni kusikia. Maana kama ni maneno kuhusu Yesu Kristo, hakuna neno kama kufufuka kwake. Kwa neno la Yesu Kristo ni kufufuka kwake. Chanzo hicho kinazaa imani isiyoshindwa, isiyozimia, isiyoahirisha mambo. Imani, andika B, imani ya mitume ilikufa baada ya kuuawa kwa Yesu Kristo, ikafa. Walipompokea walifurahia. Ilianzishwa, sikiliza, nisikilize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Imani ya mitume na manabii. Nyinyi mnasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume. Imani yao ya kwanza ilipoanzia, ilianzia Yesu anatengeneza divai wakamwamini. Bwana asifiwe sana. Yesu anatengeneza divai na wanafunzi wake wakamwamini. Anafufua wafu. Lazaro, Idadi kubwa ya Wayahudi wakamwamini. Anabariki mikate, watu wengi wakamfuata. Lakini alipokufa wakajificha, wakagoma, wakakimbia. Wengine alipokamatwa tu wakaanza kumkana, wanasema mimi simjui huyo Yesu ni mtu wa namna gani, wala si. Biblia inaniambia siku ya tatu amefufuka, wamejifungia kwenye milango, kwenye vyumba vya ghorofani kwa hofu ya Wayahudi. Imani imekataa, imezimia, kwa sababu chanzo chake sio kufufuka kwa Yesu. Haleluya! Imani itakayokufaulisha isizimie. Sikiliza, wengi wenu imani yenu imeanzia kwenye mikate. Ulipewa mkate ukala, na Yesu aliwaambia ninyi mnanifuata kwa sababu niliwapa mikate mkala. Chanzo cha imani ya mitume ilikufa. Kina Tomaso wanaambiwa hivi, Yesu amefufuka, malaika wametutokea. Wanaambia hayo ni mawenge. Nini? Wenge hilo. Hilo ni nini? Hilo wenge. Kwa sababu mimi sikubaliani mpaka nione alama za misumari. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Tomaso anamwambia Petro, Petro anamwambia na sisi. Biblia inasema wale waliokuwa gorofani akawatokea, wakamuona, akamwambia amani iwe kwenu. Wakamwambia Tomaso, kumbe kweli na sisi ametutokea. Ambia hilo wenge hilo. Wenge hilo. Unajua mtu akifiwa anakuwa na mawenge. Ambia hilo wenge hilo. Mimi sikubali. Imani ya Tomaso imekufa. Kwa nini? Oh, Paulo anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kutokana na neno la Yesu Kristo. Na neno la Yesu Kristo, Yesu yu hai, amefufuka. Hilo ndilo chanzo kisicho cha imani kisichoweza kuuawa. Haleluya, haleluya. Tomaso imani imekufa, Petro imani imekufa, wanafunzi imani imekufa. Muda wangu haunitoshi kuyaeleza haya. Hebu soma Yohana 20 mstari wa 19 hadi 25. Na mwingine asimama afungue Luka 24, 22, 21 hadi 22. Naomba sasa tuchangamke wasomaji. Na mwingine asome Marko 16:14. Imani, chanzo kizuri cha imani ambacho kinakufanya uwe Mkristo hai hata kama umepigwa majipu kama Ayubu, kiwe chanzo chake ni Yesu Kristo, ni neno la Yesu Kristo. Na neno hilo, Yesu amefufuka kutoka kwa wafu. Hilo ndiyo linazaa imani isiyoteteleshwa. Sikiliza, nitazungumza kwa nini umuhimu wa imani lazima uzaliwe na neno la Yesu Kristo, na neno lenyewe liwe Yesu amefufuka. Soma. Unasema
Yohana sura ya 20 mstari wa 19 Biblia inasema, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Hawana imani kwamba huyu Yesu anaweza akatutetea kama alivyonyamazisha bahari siku ya uhai wake. Wamemgeuza Yesu ni historia iliyopitwa na wakati. Imani imekufa. Wamejifungia kwenye milango. Ngoja nikuulize, tuangalie tu Kufunga milango. Hebu soma tena, soma tumalize.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Mstari wa 20. Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Mstari wa 21. Basi Yesu akamwambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa.
Sherehe zinaanzia hapo. Wako kwenye milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Hivi imani zao zile walizokuwa nazo, anaukemea upepo, wanatembea naye, anaambia upepo tulia. Unafikiri walikuwa wanajisikiaje kutembea naye barabarani mbele ya watu? Mimi nikienda kuhubiri mahala niliambatana na Chris, nilikuwa na nani na Chris na magari, tumeenda kuhubiri mahala, wanasema sisi ndo tuliokuja na mhubiri. Anasema sisi ndio tuliokuja na mhubiri. Chris anasema mimi mwandishi wa habari wa mhubiri. Ndicho kilichokuwa kwao wakati Yesu anaamuru Lazaro toka kaburini. Wanasema hey, huyu ndiye Yesu, sisi ndio wanafunzi wa kazi zake. Lakini pale alipokuwa kaburini milango imefungwa, na wakibahati mbaya wakiambia wewe mbona kama ulikuwa na wamepita hapa wameenda hivi, sio mimi. Imani imekufa kwa sababu hawajawahi kumsikia, kumuona Yesu aliyefufuka. Haleluya. Soma na wewe mwingine.
Luka 24:21. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakaye wakomboa Israeli.
Tulikuwa tunaamini kwamba ndiye atakayewakomboa Israeli. Maneno yanaashiria imani imekufa tena juu ya Yesu Kristo. Walikuwa wakitumaini. Hello? Sikiliza, mwambie mwenzako kwamba imani yako, mwambie sasa. Wengi humu hawajafufuka na Yesu wao hajafufuka. Imani imekufa. Imani ya mtu aliye hai imefufuka, iko tofauti. Hata mabinti wanaongea besi. Unajua, ngoja nikwambie, saikolojia nyingine sio mpaka uende chuo kikuu. Sauti ya mtu aliyekata tamaa huwa nzito kweli kabisa. Hata ukitaka kujua mtu anayetoka kwa mgonjwa mahututi, sikiliza sauti yake anavyoongea. Vipi hali ya mgonjwa? Ni binti huyo. Kidogo amekunywa uji. Binti huyo. Hebu soma tena hiyo Luka.
Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli.
Mungu wangu. Hawa ni wanafunzi wa Yesu hawa. Imani imekufa. Kwa nini imekufa? Walikuwa wanamfahamu Yesu ambaye hajafufuka. Walikuwa wanamwamini Yesu ambaye hajafa akafufuka. Leo wanasema tulikuwa tumeweka maisha yetu juu yake.
Tulimwamini tukatoa na hela zetu na maisha yetu kwake. Lingine likawaambia, likawaita wenzake, likamwambia, je, mimi mwenzenu naenda kuchukua nyavu zangu niliwekaga dalili. Ile jambo limeishia hapa, la swala la Yesu mwisho hapa. Mimi narudi kuvua. Na Biblia inasema na wengine naye wa wanafunzi wakasema, na sisi tunaenda pamoja na wewe, turudie kazi ya nyavu, bora tukavuage dagaa kamba kule tukauze. Hili swala la Yesu, mpango umeisha. Imani zimekufa. Kwa nini? Walimuona Yesu asiyefufuka. Haleluya. Ndio maana Yesu alipofufuka alizingatia kuwafuata kila mmoja amdhihirishie. Hapo alipodhihirishiwa, imani ikaanza ya Yesu aliyefufuka. Haleluya. Haleluya. Oh, natamani Mungu akusaidie uyaelewe haya. Marko 16:14.
Biblia inasema baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu.
Imani ilikufa wapendwa. Kwa nini? Oh. Natamani nihubiri ujumbe huu kwa mtu ambaye imani yake imefia mahali. Kuna mtu imani yake imefia mahali. Alimwamini Yesu aliyemtoa pepo. Alimwamini Yesu aliyemtendea mema fulani. Lakini alipoingia kwenye matatizo imani hiyo ikafa. Alimwamini Yesu alipoombewa kichwa kikapona. Lakini siku alipoumwa kichwa akaona Yesu tena mbona hatendi? Imani ilifia pale. Nataka nikuhubiri Yesu aliyefufuka. Imani yako ianzie kwa Yesu kufufuka. Haleluya. Haleluya. Chanzo cha imani ni kusikia neno, na neno liwe la Kristo, na Kristo ni yule aliyefufuka. Haleluya. Kristo aliyefufuka ni habari njema. Imani ya baada. Ngoja nimalizie tu kwa sababu ya muda. Andika sherehe zilivyoazimishwa. Wangapi waliangalia kipindi cha siku mbili tatu kabla ya Pasaka? Walikuwa wanaangalia taarifa za habari na matangazo mbalimbali kwenye vyombo vya habari. Ngoja nisikilize kidogo. Nilifurahia sana. Nilifuatilia vyombo vitatu vya habari vikihojiwa, wakanasema hivi: biashara hapa Kariakoo, hapa Sinza ni mbaya. Mwitikio wa watu kununua vitu na mavazi na mahitaji ya Pasaka hatuoni. Mimi nilifurahi sana. Ninawakera wafanyakazi wa biashara wa Kariakoo. Nilifurahia sana. Kwa nini? Sherehe ya ufufuo wa Yesu ina mtindo wake, ina maadili yake. Haisherekewi kwa kuvaa nguo, haisherekewi kwa kula, ina mambo yake. Jambo la kwanza kabisa katika sherehe za ufufuo wa Yesu Kristo ni kufufua imani zilizokufa, ni kurudisha matumaini yaliyopotea, ni kurudisha kupitia kufufuka kwa Yesu. Mbegu zinazikwa zinaota, iliyokuwa moja zinakuwa nyingi. Akato baada ya kufufuka kwa Yesu, wale wanafunzi waliomuona, waliowatokea, imani zao zilibadilika, sio za Yesu yule waliyemuona wakati hajafa na kufufuka. Haleluya, haleluya! Imani zao zilibadilika. Nina mambo mengi ambayo siwezi kusoma kila moja. Wanawake waliovunjika moyo wanatiwa moyo, wanapata imani ya kwenda kumhubiri Yesu tena. Tena mwanamke tu anaenda anawaambia wanaume, sikilizeni, ninazo habari njema leo kwenu. Mmejifungia hapa, hamwezi hata Hamjala. Sikilizeni, ninazo habari njema. Wanasema ameehuka huyu, Yesu yu hai. Mara ya kwanza wakaambia tumetokewa na malaika, wakatuambia. Wale waliowaambia hawakuamini. Baadaye akaja akasema Yesu amenitokea mwenyewe. Yesu amenitokea na amenituma. Tutangulieni pale aliposema tutakutana naye. Walipoenda pale akawakuta. Nina mambo machache ya kuzungumza. Andika hivi. Jambo la kwanza linalotokea kwenye moyo wa imani uliomwona Yesu ndani ya maisha, mtu aliyekutana na Yesu ndani ya maisha yake amethibitisha kwamba Yesu ambaye anamtamka, anamwamini, amehubiriwa habari zake, yu hai, sio hadithi. Akipata uhakika huo, jambo la kwanza huanza kusherehekea kwa kusema Yesu yu hai, wa kusema Yesu anaishi, wa kusema hayuko kwa wafu, wa kusema amefufuka, wa kusema yu hai. Jambo la kwanza ni kuzungumza na kwa kila mtu anayekutana naye, na hiyo ndiyo dalili ya imani isiyokufa. Watu wasio na ujasiri wa kusema habari za Yesu aliye hai ni kwa sababu hawauoni uhai wa Yesu, wanaona Yesu aliyekufa. Watu waliona Yesu aliyekufa, furaha ya moyo iliambatana na sherehe ya kuzungumza. Sherehe ya kwanza ni kuzungumza Yesu yu hai. Sikiliza nilikwambie, kama kanisa la Tanzania leo limeuhakika, lina hakika na Yesu aliye hai, litatembea likisema Yesu yu hai. Miaka 2000 iliyopita alimwokoa Petro. Miaka 2000 iliyopita alimwokoa mtoza ushuru Zakayo kafupi. Miaka 2000 iliyopita alimwokoa mwanamke kahaba. Leo yu hai, anaokoa. Leo anabadilisha maisha. Alimbadilisha Sauli aliyekuwa Farisayo. Jambo la kwanza sherehe za ufufuo wa Yesu ni kutangaza kwamba yu hai, na leo anaokoa, na leo anaponya, na leo anatakasa, na leo anatenda, na leo anajibu, na leo anakutana na shida za watu. Hiyo ndiyo sherehe ya ufufuo wa Yesu inayotokea kwenye moyo wa mtu aliyemwona Yesu aliye hai. Glory to God. Hallelujah. Yesu aliye hai, mtu aliyemwona Yesu aliye hai. Kitu cha kwanza, sherehe ya kwanza, haendi kwenye duka la suti, haendi kwenye duka la magauni, anaenda mitaani, anaenda kwa wenye mateso, anaambia mmesikia habari za Yesu aliyeuawa miaka 2000 iliyopita, leo yu hai, na anajali mahitaji ya watu, anajali tabu za watu, anaenda kuzungumza hilo. Hilo ndilo sherehe za ufufuo wa Yesu. Pasaka sio kupika pilau wapendwa. Pasaka sio kununua nguo mpya, sio kubadilisha rangi ya nyumba yako, sio kumodify gari lako, bali ni kuhakikisha unatangaza Yesu yu hai, hayupo kaburini wala hatafuti kwa wafu, ambapo waliambiwa wanawake, kwa nini mnamtafuta aliye hai huku kwa wafu? Makaburini ni mahala pa wafu. Yesu ametoka kwa wafu, yeye yu hai ili awasaidie walioshindwa. Yeye ametoka, ameshinda kifo na mauti. Watangazieni watu, kawaambieni Na Yesu aliye hai, chanzo yake ni kufufuka kwa Yesu. Lazima utawaambia watu Yesu yu hai na anaokoa. Haleluya! Lakini jambo la pili, hebu tusome kwanza Matendo 2:29 mpaka 31 na Matendo 4:33.
Matendo 2:29 mpaka 31. Tutasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo aliye hai. Matendo 2:29 na 1 anasema, waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo. Basi kwa kuwa ni nabii, akijua ya kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi, yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu.
Haleluya, haleluya. Kina Petro, ili linalosema hapo ni Petro. Ili linalosema maneno hayo ni nani? Lililoambia mbona wewe unaonekana kama ulikuwa na Yesu? Anze una wazimu nini? Wewe chizi. Mwewe nini? Nilikuwa na Yesu mimi. Lakini baada ya kumuona Yesu aliyefufuka wakiwa 11 kwenye chumba, ninaambia ndugu zangu wanaume wa Israeli, mniwe radhi, niwakosee adabu, kwa kuwa mkuu katika taifa la Wayahudi kuliko wote ni Daudi. Amekufa na kaburi lake lina mifupa mpaka leo. Lakini huyu, hey, haleluya, lakini huyu Yesu niliyemwona, yeye yu hai, amefufuka kutoka kwa wafu. Na anasema na sherehe hizi zinaendelea kusherehekea za kufufuka kwake kwa kukimwaga kipawa cha Roho Mtakatifu. Andika namba 2, sherehe za ufufuo huambatana na uthibitisho wa kupokea vipawa vya Roho Mtakatifu, kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, kupokea mafuta ya Roho Mtakatifu. Oh, haleluya! Anamwajibu yule aliyekuwa anakimbia, amekana mara tatu. Safari hii mpaka anawaambia nawakosea adabu juu ya mtu mnayemwamini kuwa ndio bora kuliko Yesu, bora kuliko Musa, Daudi. Huyo nendeni sasa hivi kaburini kwake mkafungue muone kama mifupa yake haipo, yumo. Lakini juu ya Yesu Kristo, yeye hayumo kaburini. Imani imezaliwa kuanzia Yesu aliyefufuka. Haleluya, haleluya. Imani imefufuliwa, ilikuwa imekufa, lakini ninasema sikilizeni, muniwie radhi niwakosea adabu dini yangu, dini ya taifa langu, niikosea adabu. Haleluya. Siku moja nikakutana na walimu wangu wa dini ya zamani, ananiambia, wewe umeacha dini, baba yako anakulani na sisi tutakulani. Nikamwambia hivi, ngoja niwakosea adabu mara moja, sio mbaya mara moja. Nikamwambia wewe hujawahi kunichanja chale ukanipaka dawa, na wewe ndio mwalimu wa dini. Wewe hujawahi kutufunga ilizi nyumbani kwetu. Sasa wewe mwenyewe mchawi, alafu unaniambia uniongoze kwa Mungu. Nikamwambia mimi nimempata Yesu aliye hai. Yeye hategemei, hayumo kaburini, hahitaji kutetewa na hilizi za wanadamu, Haleluya. Itikio namba 2 la sherehe za ufufuo wa Yesu ni kujazwa Roho Mtakatifu. Wanamwambia hivi katika sura ya kwanza ya Matendo ya Mitume mstari ule wa 8, wanamwambia ukianzia mstari ya 6 huko, wanamwambia, Bwana, je, huu ndio wakati sasa wa kuwarudishia Israeli ufalme, kwa kuwa umetoka kwa wafu? Tuanze sherehe ya kukutangaza wewe ndiyo mfalme wa Wayahudi. Akasema hapana, maitikio ya kufufuka kwangu, mtapokea nguvu akiwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, na ninyi mtakuwa mashahidi ya kwamba ni hai. Nipo tayari kuinua viwete, nipo tayari kutakasa wakoma, niko tayari kufungua wenye pepo, niko tayari kuwapa wa uzazi matasa. Ni hai na ninyi ndio mashahidi wangu. Haleluya! Pale pale, hakuna dozi ya miezi miwili. Pale pale kwa jina la Yesu inuka utembee. Hakuna kwenda mazoezi, kwa jina la Yesu inuka utembee. Yesu yu hai. Nimalize maandiko haya. Naomba nisomee Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 20. Nimalizie mstari huo.
4:7-20. Tutasoma neno la Mungu linasema ya kwamba walipowaweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema aliyofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha
Ambaye ninyi mlimsulubisha
na Mungu akamfufua katika
na Mungu akamfufua kwa wafu. Wow! Haleluya! Siri ya kutembea kiwete ni Yesu yu hai. Jueni siri ninyi, kwa nguvu gani mnainua viwete? Kwa nguvu gani mnafumbua macho ya vipofu? Kwa nguvu gani mnamwambia tasa zaa? Kwa nguvu gani mnamwombea mtu aajiriwe serikalini? Jueni ya kwamba mkiulizwa kokote habari ya nguvu hizi tunazozitumia, yule mwenye jina yu hai. Ye. Yesu amefufuka. Sherehe zake, maazimisho, maana yake tunafanya maazimisho ya kufufuka kwa Yesu. Ndio maana haya yanatokea. Wangapi wanataka tufanye maadhimisho ya kufufuka kwa Yesu? Haleluya. Haleluya. Wangapi wanataka tufanye maadhimisho, sherehe za kufufuka kwa Yesu? Ya. Anawaambia kwa nguvu gani? Sikilizeni, hata mwingine akiwauliza, sio ninyi tu ni wajibu, na wengine wakienda kuwauliza, mjue kwamba yule kiwete tulimkuta tukamuinua. Jueni ya kwamba yule mtu mliyemuua anayeitwa Yesu Kristo, Mungu amemfufua kwa wafu ili amtambulishe kwamba yu hai. Viwete wanakwenda, viziwi wanasikia, mabubu wanasema, wenye pepo wanafunguliwa, wenye dhambi wanasamehewa, ili mjue ya kwamba yu hai. Tunaazimisha. Yo, haleluya! Yes. Ninasema sherehe. Hebu simama useme ni sherehe za kufufuka kwa Yesu. Simama useme sherehe za kufufuka kwa Yesu. Hebu mshike mkono mwenzako mtikize, sherehe za kufufuka kwa Yesu. Andiko lingine pale anasema, na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa na watu wote. Haleluya. Tufanye sherehe za kufufuka kwa Yesu. Tuanze sherehe za kufufuka kwa Yesu. Aya, kwa sababu sisi ndani yetu Yesu yuko hai. Sisi Yesu hayuko kaburini, hayuko kwa wafu.
Haleluya! Wenye dhambi wataokolewa. Walevi wataacha ulevi, watakuja kwa Yesu. Malaya wataacha ukahaba, watakuja kwa Yesu. Wavuta bangi wataacha kuvuta bangi, watakuja kwa Yesu. Sherehe za kufufuka kwa Yesu. Haleluya, haleluya! Yeah. Hebu tuanze nyumbani kwako, tuanze kwenye maisha yako, sherehe za kufufuka kwa Yesu. Tuanze na wewe, kwa sababu hata Mariamu alimpelekea Petro baada ya kumwona Yesu kwanza yeye. Baada ya kumwona Yesu kwanza, imani yake ikafufuka. Kina Petro wamefufua miguu iliyopooza kwa sababu imani yao imekutana na Yesu aliyefufuka. Haleluya. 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 Kutana na imani ya Yesu aliyefufuka. Paulo anawatambia kina Petro, anawaambia Petro, ninyi mlikuwa na Yesu yule mlienda naye mkavuka naye maji, sio yule aliyefufuka. Mimi amenitokea yule aliyefufuka kutoka kwa wafu, na injili aliyonipa ni injili ya ufufuo. Inafufua imani, inafufua watu, inafufua maisha yaliyokufa, inafufua matumaini yaliyokufa. Ndio maana Paulo katika mahubiri yake alifundisha habari za ufufuo mpaka wakamwambia ana dini ya ufufuo. Dini yake inaitwa ufufuo kwa sababu ilianza na Yesu aliyefufuka. Haleluya, haleluya, yes. Hebu inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Unaweza ukamwambia Yesu kwa maneno yako. Kuona nguvu wa watu inawagusa uhai wa Yesu Kristo. Kila mtu jimimine kwa Mungu, wala usihangaike kumwangalia mtu. Wewe jipeleke kwa Mungu kwa haja yako. Mwambie Yesu, leo anza na imani yangu ifufuke. Anza na imani yangu ifufuke. Itokee imani. Nimelisikia neno lako Yesu uhai. Haleluya. Kuna mtu ana huduma yake ilikuwa imepoteza matumaini, imeanza kusinzia. Natamka kwa neno hili, Yesu aifufue huduma yako upya. Litakaposeke rebekrelai. Neema ya Mungu na uhai wa Yesu unatembea tayari kugusa maisha ya watu. Yesu yu hai leo. Sherehe za ufufuo wa Yesu zinaendelea ndani ya maisha yako. Anakugusa kwa namna ya kipekee. Halekore labo saidele labai lekonde kapo sane lemari labo sei. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, jiombee mwenyewe kwa maneno yako. Mwambie Yesu, fufua upya imani yangu leo. Mwambie Yesu, fufua upya matumaini yangu leo, yawe hai kwa sababu wewe uhai. Imani yangu iwe hai kwa sababu wewe uhai. Malengo yangu yawe hai kwa sababu wewe uhai. Roho yangu iwe hai. Viungo vya mwili wangu viwe hai leo. Viungo vilivyokufa viwe hai leo. Viungo vilivyopooza viwe hai leo. Maana yeye Yesu yu hai. Maana kwa jina la uhai wake potakeseri boikarabai, katika jina la Yesu Kristo. Paza sauti yako, jiombee mwenyewe ninapokwenda kuomba kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na achilia ngimi ya mengi ya Yesu aliye hai. Yesu aliye hai aitokee imani yako. Yesu aliye hai atokee maisha yako. Yesu aliye hai atokee moyo wako. Yesu aliye hai autokee ufahamu wako. Yesu aliye hai, mwitikio wake, nguvu ya uhai wa kanisa, Roho Mtakatifu aje juu yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, naiona nguvu ya uhai wa Yesu inatembea, inagusa watu wanaoanguka, waache tu, ni uhai wa Yesu unaingia ndani yao, kufufua vilivyokufa, kufufua matumaini yaliyokufa, Guse katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wanaoangushwa endelea kuwache tu. Nguvu ya Mungu inatenda kazi. Yesu aliye hai anadhihirisha uwezo wake. Kuna mtu sasa anaguswa miguu yake, inasikia joto jipya linaingia kwenye miguu yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Remo shaka lemo rita lemo mosike, katika jina la Yesu aliye hai. Roho ya uhai wa Yesu Kristo, roho ya ufufuo wa Yesu Kristo iaguse maisha yako upya. Oh, sherehe hii itokee kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama una ugonjwa, mwambie Yesu leo yu hai. Kama una maumivu, yaambie Yesu yu hai. Nami natangaza Yesu yu hai juu ya magonjwa. Yesu yu hai. Naona mtu anatokewa kwenye ugonjwa wake katika jina la Yesu. Naona ugonjwa unatokewa na uhai wa Yesu. Yesu yu hai katika jina la Yesu. Yesu yu hai katika jina la Yesu. Yesu yu hai ndani yako sasa. Yesu yu hai katika jina la Yesu. Yesu yu hai. Uhai wako, uhai wa Yesu uyaguse maisha yako. Uhai wa Yesu uiguse imani yako. Uhai wa Yesu uguse afya yako. Uhai wa Yesu uguse biashara yako. Uhai wa Yesu utembee limashikae raboso. Muujiza wa uhai wa Yesu aliyefufuka uje juu ya maisha yako leo, sasa, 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 sasa. Nguvu ya uhai, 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 iguse, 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 nguvu ya uhai. Yesu yu hai leo. Remashike berlai ramosika lelamodishe. Uhai wa Yesu Kristo udhihirike ndani ya maisha yako. Mtu ambaye ana mambo ambayo alikuwa anayatarajia yatakuwa, lakini kutokana na ukubwa wa changamoto na vizuizi, matumaini yamekufa. Nataka niseme Yesu yu hai, matumaini yarudishwe tena. Ulikuwa unajua ninaweza kwenda hapa na kufika pale, lakini matumaini yalipotea kutokana na vizuizi vingi. Kama kwa wanafunzi kifo cha Yesu kilivyokuwa kizuizi cha matumaini yao. Yesu alipotoka matumaini yao yakaendelea. Yesu alipofufuka matumaini yao yakawa mapya. Matumaini yao yakafufuka. Na wewe leo kama aishivyo Bwana Yesu aliye hai leo ni yafufuke matumaini yako. Roho wa Bwana aje juu yako ayafufue matumaini yako tena. Roho wa Yesu aliyemfufua kwa wafu ayafufue na matumaini yako tena. Afufue malengo yako uliyokata tamaa kuyafikia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hey, Yesu aliye hai leo, uhai wako Yesu uyafufue malengo yaliyo ndani yake yaliyokutana na vipingamizi. Uhai wako uyafufue Yesu. Imona rabashika kwa Yesu aliye hai, natamka kwa Roho wa Bwana, heide lipolakana masika manariabu, fufuka tikakokoposina Elishi, fufuka yote yaliyo ndani mwako yaliyotaka kufa na yafufua katika La Yesu Kristo natamka yafufuke likabomita liposhakae eyeyeyeyeyesha namoriaika rabosi halikaimo nanepata sai ha Yesu aliye hai, uhai wake umefufua matumaini ya kiwete mlangoni, na yafufue sasa, yafufuke matumaini ya mama huyu katika jina la Yesu Kristo, na yafufua matumaini yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Liga rabosai lelobo seke lamorika kamoria lai, matumaini ninayafufua ongorapesaya rakama anda paripota sai katika jina la Yesu aliye hai, ayalete uhai matumaini yako katika jina la Yesu Kristo. Lobogo de karisa yorakosha lekorindai limanika nayafufua matumaini yako yafufuliwe. Yesu aliye hai ayafufue. Yesu aliye hai ayafufue. Yesu aliye hai alete uhai ndani yako. Onami pola shiki katika jina la Yesu inarabokoshe rikarabasha katika jina la Yesu